Baraza la Sanaa Taifa BASATA kupitia katibu wake mtendaji Dr. Kedmon Mapana Machi 28 limeweza kusitisha shughuli za sanaa, sherehe na burudani katika kumbi 504 Tanzania bara mpaka watakapolipia vibali vya kutoa huduma hizo. Sasa chapisho hilo limeweza kupitishwa katika mitandao ya kijamii @BASATA Tanzania. Kuna chati ambayo wameitoa, wameweza kuiorozesha zile kumbi zote ambazo hazijaweza kulipia vibali hivyo. Taarifa inasema, taarifa kwa umma, kusitisha shughuli za sanaa, sherehe na burudani katika kumbi 500 Tanzania bara. Mnamo tarehe 19 Februari mwaka 2024, baraza lilitoa tamko na nia ya kusitisha huduma kwa kumbi 653 ndani ya siku 14 kwa wadau wote ambao watatimiza vigezo vya kuhusisha vibali vya kufanya shughuli za sanaa, sherehe na burudani nchini. Katika utekelezaji wa agizo hilo, ni kumbi 149 tu ndizo zilizotekeleza. Hivyo basi, baraza kupitia masharti na usajili wa kanuni ya 59 linasitisha rasmi shughuli za sanaa, sherehe na burudani katika kumbi 504 Tanzania bara. Orodha ya kumbi 554 limeambatanishwa kuanzia tarehe 28 Machi mwaka 2024 mpaka watakapolipia vibali kupitia kiungo. Wakaweka pale, wakaweza kuainisha website ya Baraza la Sanaa ambayo ni sanaa.go.tz. Baraza litashirikiana na mamlaka nyingine za serikali wakiwemo maafisa utamaduni kote nchini ambao kimsingi ni wasajili wasaidizi kufuatilia watakaoendelea kukiuka sheria na kanuni za BASATA. Ofisi za BASATA zitakuwa wazi kwa siku ya Jumamosi na sikukuu kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana kwa ajili ya kutoa huduma. Aidha, baraza linawakumbusha wamiliki wa kumbi ambao hawajawasilisha na ambao hawana vibali hai vya kuendesha shughuli za sanaa, sherehe na burudani wasajili mara moja ili kuepuka usumbufu. Umuhimu wa kuwa na kibali cha BASATA ni pamoja na kuzitambua na kuzisimamia kumbi ili zisitumie matakwa ya kisheria ikiwemo kuzingatia usalama wa watu. Kwa msaada piga simu namba 07 59 94 25 12. Imeweza kutolewa na Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji Baraza la Sanaa Taifa BASATA. By the way, BASATA wameweza kutoa mkeka mrefu ambao unaonesha mikoa na kituo husika ambacho kimeweza kufungiwa. Wameanza na mkoa wa Arusha, ikiwa ni mkeka mrefu zaidi kabisa hapa. Unajieleza wenyewe, Arusha ipo, Dar es Salaam pia mkeka ni mrefu zaidi. Na chati hii hapa pia inaonyesha kwamba Dar es Salaam inaongoza kwa vituo ambavyo vimeweza kufungiwa. Dar es Salaam ipo pia Iringa, Geita, Kagera, Kilimanjaro, Katavi, ziko hapo, vyote zimeweza kuainishwa. Unaweza pia ukapita kupitia Instagram account yetu, tumeweza kukuorodheshea chati hii hapo, inajieleza kabisa. Lakini mbali na hivyo pia baadhi ya wadau wameweza kudondosha komenti zao hapa wakionyeshwa ni kwa namna gani wameweza kuguswa na mkeka huu. Huyu hapa mtu wa kwanza anasema yeye anaitwa Mngoni wa DTZ. Anasema hizi taasisi za serikali zitapendeza sana siku zikiwa na one stop center ya vibali vyote. BASATA wanataka vibali vya ukumbi, Manispaa wanataka leseni na vibali vya sherehe, BRELA wanataka cheti cha usajili, TRA wanataka TIN namba. Kama hizi taasisi za serikali zote zikifanya maamuzi ya kufungia biashara, itazidi kupoteza uwekezaji. Mtu mwingine anasema kwamba njaa hizo mnatengeneza mazingira ya kupata pesa tu. Mtu mwingine pia akasema kwamba jamani, kila kukicha. Mtu mwingine anasema kwamba za Chanika sijaziona kwenye listi hapo. Anaulizia zile za maskani yake hajaziona kwenye listi, vipi kulikoni? Huenda labda atakuwa na uhakika au ana vigezo vyake kwamba vitakuwa hawajakizi vigezo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, da kuna club nyingi ka nimechoka, akacheka pale. Bora za Kigamboni hazijafungiwa, hajaziona pale kwenye mkeka za Kigamboni. Mtu mwingine pia anasema nyie bana, basi tu hatujui hata faida za nyinyi kufanya hivyo. Mtu mwingine pia akasonuka akasema kwamba Mwanza hatupo afadhali.
Ukitazama vizuri kwenye mkeka, mkoa wa Mwanza hujaweza kuapia kabisa, na hii hapa inadhihirisha kwamba mkoa wa Mwanza uko safi safi, yani katika kuzingatia vigezo na masharti. Mwingine anasema kwanza kabisa anapenda kumpongeza Rais Samia kwa kutozifungia, akazitagi pale tambaa cheupe underscore Sinza na Small Planet mitano tena kwa mama, kisha kaweka emoji ya kushukuru. Hii ni kutokana na mkeka ambao umeweza kutolewa na BASATA katika sikukuu hizi ambazo zinakuja, sikukuu ya Pasaka. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, bwana, tuna sikukuu kubwa mbili hapa hivi za watani wa jadi Simba na Yanga ambao wanashuka dimbani. Na ukizingatia vizuri kabisa Simba na Yanga kwa wanacheza bwana, hivi vituo huwa vinajaza, huwa vinafanya mambo makubwa kabisa ili kuweza kuhakikisha wateja wanapofika ili waweze kuenjoy na kufurahia maisha ya kesho na kesho kutwa. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Hii ni VOT News Update ambayo nimekudondoshea hapo hivi. Unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukamshirikisha pia na ndugu yako kwamba VOT bwana tayari tumeisha changamka. Mbali na hivyo, unaweza kutazama tamthilia ya Siri ya Moyo pamoja na Mikasa kupitia YouTube channel yetu. Utajifunza zaidi hapo hivi. Kwaheri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.